Bwana, umaarufu wako ulianzia ukiwa na klabu ya Coastal Union ya Tanga. Pale ndipo watu walikujua. Na tukiwa mimi na wewe studio hapa na baadhi ya watazamaji ambao ni wapenzi wa mpira muda mrefu, hakuna shaka watakuwa wanakufahamu sana, watastaajabu amekuwa hivi bwana, lakini bado yuko hivi bwana. Tofauti na wakati wako navaa kibukta na unakuwa uko uwanjani, sivyo? Lakini kwa kiasi kikubwa wapenzi wa mpira wa sasa, kizazi cha sasa ambao ni vijana wadogo, umri kwa chini ya miaka 20, kukufahamu vizuri itakuwa ni shida kidogo. Kwa utaratibu wa kwanza wa kujitambulisha kwa generation ya sasa ya mpira, ama pia kuwakumbusha mashabiki wako wewe ni nani, ulitokea wapi hadi ulipokuja kumalizia mpira wako, then baada ya hapo tutaanza kuulizana maswali mawili matatu. Tujalie historia yako kwa muktasari.
Asante. Mimi naitwa Yassin Abuu Napili. Ni mzaliwa wa Ngomeni, Tanga. Kuna kiwanda kikubwa sana cha kamba, ndio alama kubwa ya pale. Na kile kijiji cha wanamichezo mimi nasema. Kwa sababu unapomzungumzia Mohamed Kampira, Mohamed Said Kampira amezaliwa pale, amesoma pale. Ukija Yassin Napili Ngomeni, soma pale. Ukija mtu mmoja aitwa Mtindi Ali, sasa hivi nadhani watu wengi watakuwa hawamjui.
Mtindi Ali Kombo.
Wamepotea, lakini naye ni mzaliwa pale, mkulia wa pale. Na wengine wengi yani ambao nikisema nianze kuwataja nitamaliza kipindi.
Sawa sawa.
Kwa hiyo mimi katika mizunguko yangu ya mpira nimetoka pale nimeenda Kilosa nimecheza mwaka 80. Nikatoka Kilosa nikaenda Iringa nikacheza timu moja ya Railway. Pale nikaa kama mwezi 6 tu.
Pale Ngomeni, yani zile timu zilizokuibua kuanzia ngazi ya Yoso kwenda juu, si vibaya nadhani ukizikumbuka pia, na hata kama kuna watu ulikuwa nao labda ama walimu, si vibaya ukiwapa heshima yao.
Sawa. Mimi pale Ngomeni, ukiondoa timu ya shule ambayo tulikuwa tukisoma Ngomeni Primary School ambayo iko Mkanyageni. Lakini watu wanasema watu Mkanyageni, lakini ile shule inaitwa Ngomeni Primary School.
Mkanyageni.
Ndio baadaye ikaja shule ya Ngomeni Kamba ambayo iko kijijini kwetu. Sasa pale kulikuwa na timu inaitwa Ngomeni Star. Ngomeni Star walikuwa wanacheza mwenye nguvu, yani wakubwa, hata kama unaweza mpira uchezi. Sasa sisi kwa ubishi wetu tukiwa na grupu yetu kina Ayubu Mtwana, kina goalkeeper Habibu na wengineo, tukasema bwana tunaacha timu yetu, tukaisha Ngomeni Shooting. Tukiwa tunaongozwa na babu yetu mmoja marehemu sasa hivi Mzee Akida. Kwa hiyo ikawa baadaye ikawa timu nzuri, ikawa ya ushindani. Sasa ile Ngomeni Star kwa sababu wachezaji wengi walikuwa wanafanya kazi kiwandani, yani wanafanya kazi kiwandani, wanacheza timu ya kiwanda, lakini ukija kwenye mtaa ndo wanacheza timu ile. Kwa hiyo sisi pale ndo tukaanza kujigawa. Kwa na timu mbili za ushindani pale. Ndio maana nakwambia kijiji cha wanamichezo.
Ndio.
Wakiwepo kina Kampira nani.
Ndio.
Kwa hiyo baadaye mimi niliondoka pale Ngomeni nikaenda Kilosa, kiwanda cha Mazulia.
Mazulia.
Nikacheza pale nikaondoka.
Mwalimu alikuwa nani Kilosa?
Mwalimu wa Kilosa alikuwa mtu mmoja tunamuita Zagalo. Baadaye akaja Dirunga.
Dirunga marehemu. Sawa sawa, Mexico alifundisha ile timu. Maulid Dirunga Mexico.
Wakati anakuja Dirunga mimi sikufaidi sana matunda yake, ndio na mimi nikaondoka nikaanza zangu Iringa Railway.
Sawa sawa, hey, Iringa.
Pale nikamkuta kocha Makumbo. Kina Jairos wachezaji wenzangu na wakumbuka tulikuwa nao pale. Kina Daniel Chundu. Huyu goalkeeper mmoja yule Mwankenja nimekuta pale. Mbwana Makata huyu ambaye ni mwalimu sasa hivi.
Bwana Makata.
Mimi nimekutana naye kwa mara ya kwanza Iringa.
Ndio.
Baada ya kutoka pale mimi nikaja Dar es Salaam sasa Prisoner.
Prisoner Dar es Salaam. Mwaka gani ilikuwa hiyo Prisoner?
Nikacheza. Prisoner ilikuwa kwenye 84 85.
Ndio.
Nikacheza hapa misimu miwili, nikaitwa timu ya mkoa, nikaitwa timu ya taifa ambayo ilikuwa inaenda kwenye ziara ya sherehe za uhuru Malawi. Tukaenda kule, tulivyorudi mimi nikajiunga na Coastal Union.
Mwaka gani Coast unaingia?
86 87.
Sawa sawa.
Kwa hiyo hiyo ndio safari yangu ya mpira kwa kifupi.
Sawa sawa. Na Coastal Union wakati unaingia ulikuta kikosi kikoje? Kwa sababu Coastal ni timu ya kihistoria kwa kuwa na wachezaji wakubwa wenye uwezo pia.
Wachezaji ambao niliwakuta mimi pale, goalkeeper alikuwa Duncan Mwamba na Dunia Adonisi, marehemu sasa hivi rafiki.
Dunia Adonis marehemu, ndio, Mungu ampumzishe kwa amani.
Huyo ni kaka yake mtu mmoja aitwa Kasa Musa.
Ndio. Dunia. Ala, mimi nilikuwa silijui hilo.
Ni ndugu yake kabisa Kasa Musa.
Okay.
Kama unamfahamu vizuri nadhani.
Na wote nawafahamu, lakini nilikuwa sijui kama ni ndugu. Sababu Dunia yeye alitokea Arusha, anakuja Yanga.
Unamkuta beki.
Twende
Unamkuta beki pale yuko Hemed Morocco.
Hemed Morocco.
Unakuta kina Douglas Mwani na mchanganyiko wa watu wengine kina Ngurungu nani ambao tumeingia nao msimu mmoja, kina Mgunda ndio tumeingia msimu mmoja 86 87.
Douglas Muhani. Simu moja na kina Mgunda. Ndio.
Kina wakati huo nawe Mkuruzo naye anatoka African Sports na Razaki wanakuja Coast.
Kwa hiyo Ali Maumba alikuja msimu uliofuata.
Ali Ndio.
Sababu sisi tulitangulia pale.
Ndio.
Ali Maumba alikuja yeye msimu wake pamoja na mtu mmoja anaitwa Said Salim Korongo. Watu wa Tanga haswa wa mabawa wenyewe wanamuita Mtemi Aliasozi. Kwa sababu huyo kumepita watu, mimi sasa kupita watu katika mpira. Manake mtu yote akikumbuka Yanga na Coast wakicheza Mkwakwani Dar es Salaam, kwanza yeye na Marehemu Sikinde ngumi zinapigwa kwanza kabla mpira kuanza.
Ala,
Alafu ndo wanaingia uwanjani. Sasa sababu
zilikuwa zinapigwa wapi?
Nje huku timu kabla haijakaguliwa, mtu anamfuata mwenzake anamshika anampa ngumi na yeye anamrudishia, sio hivyo sio hivyo, watu na mpira unaanza unaendelea.
Ilikuwa hivyo mpira wa zamani.
Ndio nakwambia sasa.
Kwa kawaida timu zinapokuwa zinatoka na marefa na wenyewe wana vizuri kabisa.
Unafahamu uwanja wa Mkwakwani Sasa uwanja wa Mkwakwani warming up inafanyika nyuma huko kwenye
nyuma yeye kwenye uwanja wa basketball.
Kwa hiyo Marefari wanakuwa aidha wako kiwanjani wanakagua uwanja, huku ndo ngumi zinapigwa dakika 2-3, alafu watu wanaingia uwanjani.
Uwanja wa netball ule.
Na shughuli inafanyika wala mna wasiwasi.
Sasa ninavyojua mlikuwa mnafanya warming up wengine huku wengine huku pembeni. Inakuwaje muingiliano na
mtu anatoka tu kwenye grupu lake anakufuata kama hivi. Zuberi vipi leo mechi si unajua anakupa kibao na wewe unamrudishia, mnaanza kugombana pale, watu wanamuamua nini basi. Shughuli inakuwa inaanzia hapo.
Hatari kweli kweli. Tuendelee.
Tunaendelea. Kwa hiyo katika mpira ulivyokuwa ulikuwa na hamasa zake, lakini kama unakuwa kama una uhasama, lakini kama sio uhasama.
Ni ushindani tu.
Ila shughuli kisha pale watu wanakutana na Mkonge Hotel Disco na wapi. Kwa hiyo ni mambo ya kawaida tu.
Sasa katika historia ya Coast kwa ujumla na utumishi wako pia, tukio kubwa katika Coast la kujivunia zaidi ya ubingwa wa ligi kuu mwaka 1988 ni nini?
Kwa sababu katika kipindi ambacho mimi nimecheza Coast, mimi naweza kusema mimi ndio kapteni wa mafanikio pale Coast.
Ndio kapteni wa mafanikio. Hebu tuende kwenye kikosi cha ubingwa.
Kikosi cha ubingwa pale tulikuwa na magolikipa Mwameja pamoja na marehemu Hamisi Makene.
Hamisi Makene.
Unamkuta Said Salim Korongo marehemu,
Said Salim Korongo marehemu.
Kushoto unakutana na Douglas au Joseph Lazaro.
Douglas Muhani au Joseph Lazaro.
Katikati mimi nacheza namba 4. Namba 5 alikuwa anasimama mtu mmoja anaitwa Ali Mwaliza au Idrisa Ngulungu.
Ali Mwaliza au Idrisa Ngulungu.
Huyu mtu wenyewe tunamuita Kiraka, popote anacheza marehemu.
Okay.
Idrisa Ngulungu.
Idrisa Ngulungu Kiraka.
Namba 6 unamkuta Ali Maumba.
Ali Maumba,
Namba 7 unamkuta Razak Yusuf Kareka au
Razak Yusuf Kareka au
bwana mdogo mmoja marehemu sasa hivi anaitwa Abubakari Kanji.
Abubakar Kanji.
Abubakari Hassan.
7.
Namba 8 unamkuta Kasamusa. Hapo hakuna ubishi.
Nani?
Lazima umpe nafasi yake. Namba 9 unamkuta Juma Mgunda, namba 10 unamkuta Hussein Makuruzo.
Juma Mgunda, Hussein Makuruzo.
11 kati ya Razaki na huyu nani wanabadilishana. Mmoja atacheza kulia aidha Mwajeki au Razaki.
Okay.
Yaani hapo wenyewe Mkwakwani pale watu timu ikiingia hivi tunakwambia timu imeenea leo.
Umekwenda kwa Kasamusa umesema haina ubishi.
Haina ubishi.
Kwa nini unasema Kasamusa namba 8 haina ubishi?
Kwa sababu alikuwa anaitendea haki.
Ndio.
Kwa mfano wewe leo ukiwaambia watu wa Coast kwamba Yasini sio beki hawakuelewi. Napili sio beki hawakuelewi.
Hawakuelewi.
Kuna watu wasipoingia uwanjani yani. Timu si imepangwa watu 11. Lakini wanakuambia timu yetu leo haijaenea, Kasa hayupo, Yasini hayupo, Makuruzo hayupo, Mgunda hayupo. Wanakuambia timu haijaenea wakati watu 11 wako ndani ya uwanja.
Mnachukua ubingwa wa ligi kuu mwaka 1988 katika ligi ambayo ilikuwa na vigogo Simba na Yanga, lakini pia na washindani wengine. Kwa mfano ukirudi miaka miwili nyuma, Tukuyu Stars ilikuja ikachukua ubingwa ikashuka msimu uliofuata, lakini kwa kuna washindani wengine kama Majimaji ilikuwa ni timu madhubuti, tulikuwa tunapamba, ushaona bwana, Prisoner ya Dar es Salaam hali kadhalika. Nyinyi mlichukuaje ubingwa wa nchi 88?
Kuna watu unapozungumzia mpira wa Tanga lazima uwatendee haki, uwataje. Awe mtu anataka hataki. Kuna mtu pale Tanga anaitwa Saidi Sudi.
Saidi Sudi,
Yule alituita kambini kabla ya ligi kuanza. Akasema hivi, nyinyi kutokana na uwezo wenu hamwezi kuchukua ubingwa. Tukamwambia tunaweza. Sasa kwa nini msichukue ubingwa? Mimi nawekeza. Uwekezaji haukuanza leo. Akasema mimi nawekeza. Kila mechi mtakayoshinda nyie mtachukua 65% ya mapato
ya mechi.
Mkidraw Mtachukua 50. Mkifungwa msituulize viongozi mapato. Unaona uwekezaji ulivyokuwa kimtindo wake yani.
Kaeni nyumbani
Kwa hiyo wachezaji tunakaa tunaona kwamba tukipata asilimia 65 ya mapato tuna mzigo mfukoni. Kwa hiyo tunaingia pale tunatoa macho. Tunapambana yani.
Afe beki afe kipa.
Mzigo ufike kwa bwana. Kwa hiyo Mungu anajalia tunashinda na tulikuwa na timu nzuri. Lazima tukubali kwa wakati ambao wameuona tulikuwa na timu nzuri. Kwa hiyo mafanikio yale tulianza nayo tangu mechi ya kwanza mpaka mechi ya mwisho. Mechi ya mwisho sisi tulifungwa. Kama unakumbuka vizuri. Tulifungwa na African Sports.
African Sports pale pale.
Huku nako Simba wakamfunga Yanga. Kama unakumbuka.
Nakumbuka John Makele.
Makelele
mechi ambayo ya kihistoria sana.
Lakini kwa sababu sisi tulikuwa tumejikusanyia pointi tangu mwanzo mpaka tunafika pale, ikawa sisi ndio mabingwa wa Tanzania bara. Kwa mara ya kwanza ubingwa unakwenda Tanga. Ndio maana nakwambia bingwa kapteni wa mafanikio naweza kuwa mimi. Coast.
Sawa sawa.
Tukacheza ligi ya Jamhuri ya Muungano. Tulikuwa na timu nzuri.
African Sports wakachukua.
African Sports wakachukua, sisi tukachukua ushindi wa pili. Kwa hiyo kipindi kile tunacheza kombe la washindi sisi.
Wale wanakwenda ligi ya mabingwa.
Wale wanakwenda ligi ya mabingwa. Sisi tukacheza timu moja kutoka Msumbiji, Costa do Sol. Tukawafunga Mkwakwani goli 3-1 kwa 2. Lakini tulivyokwenda kwao sisi tulifungwa goli 2-0. Tukawa tumeaga mashindano.
Sawa sawa.
Kwa hiyo ndio
sawa sawa. Mwaka 89 hiyo tunakwenda mwaka 90, mka drop, na bila shaka ndio msimu ambao hata ligi ya Muungano hamkwenda wote.
Hatuja drop, walituchanganya. Ndio maana kuna kitu nitakwambia baadaye.
Niambie sasa hivi.
Walituchanganya fati.
Ndio.
Sisi tulichukua ubingwa, tulikuwa washindi wa pili kama sikosei. Tukapewa kituo cha Tanga. Simba wakapangwa kituo cha Dar es Salaam.
Unazungumzia klabu bingwa Afrika Mashariki na ya Kati.
Hiyo ya pili. Tulivyopewa nafasi ya kuandaa mashindano hapa, tuliingiza timu mbili sisi. Mbili au tatu kwa sikosei. Kwa hiyo sisi kwa sababu ya nafasi yetu tukapata kituo cha Tanga.
Timu mbili ziliingia.
Tulipata kituo cha Tanga. Sisi tukawa mabingwa wa kituo kile cha Tanga, ndio tunaongoza wa kwanza. Dar es Salaam huku walipita timu moja ya Malawi kama sikosei. Ilikuwa timu ya Malawi au Uganda ilipita Villa.
Kuna Gor Mahia, Bullets.
No, Walipita Villa na Simba.
Villa na Simba Dar es Salaam.
Ikabidi Villa aje Tanga.
Nyinyi kule na Gor Mahia.
Ikabidi Villa aje Tanga. Kuna mtu mmoja ndio nakwambia sasa mpira wa Tanzania una mambo mengi, tutaongea vizuri baadaye.
Ongea sasa hivi.
Una mambo mengi. Sasa wanataka kutuchanganya sisi kwa sababu tulikuwa na timu nzuri. Wakasema haiwezekani kwa kupunguza gharama Coast ije icheze Dar es Salaam. Viongozi wetu wakasema
yani walitaka nusu finali zote zihamie Dar es Salaam.
Zihamie Dar es Salaam. Wakati ratiba tuliopewa sisi inasema kwamba mshindi wa kwanza atabaki kwenye kituo, wa pili atakwenda pale kucheza nusu finali.
Ndio, ndio.
Viongozi wakasema msituchezee, hatuji sisi. Coast wakajitoa, ndio waliingia finali Simba na Villa. Ndio siku anapewa jina yule kocha wa Dodoma sasa hivi, Jamhuri Kihwelo, anaitwa Mrema kuanzia siku ile kwa kumlinda Majid Msisi. Kama unakumbuka vizuri.
Nakumbuka vizuri sana. Sasa msimamo huu wa kujitoa ulikuwa ni msimamo wa uongozi tu wa mkoa wa Tanga ama Coast au pamoja na wachezaji?
Naomba unisikize vizuri. Msimamo sio kujitoa.
Maana mlijitoa, mlikataa kuja Dar es Salaam kwenye nusu finali.
Hatukujitoa, sisi tumekataa kwenda kucheza kwenye kituo kingine kutokana na maelezo ya ratiba tuliopewa awali kwamba Bwana Zuberi.
Bwana Razak, mashindano yana watayarishaji wake ni CECAFA. Wale ndio wanapanga taratibu na kuna taratibu nyingine zinabadilishwa ghafla. Lazima mzifuate.
Kwa nini zibadilishwe?
Wao ndio wenye mashindano yao.
Mmetengeneza katiba yenu, hamjaita mkutano mkuu, wewe mwenyekiti unakuja unasema nimebadilisha kipengele hiki, alompiga ngumi mtu akatupua.
Ndio wenye
Haiwezekani.
Tanga.
Haiwezekani.
Tanga hiyo.
Kwa hiyo pale ndio lilipotoka neno kwa viongozi wa Coast. Walisema bwana, katika maisha kuonewa ni kitu kibaya sana.
Ndio.
Lakini kukubali kuonewa ndio kubaya zaidi. Hatuji. Maana tungekuja nyumbani tumekubali kuonewa.
Kwa nini nyinyi mngekuja Dar es Salaam tu ingekuwaje?
Tumefuata maandishi yanasemaje kwenye ile ratiba ya mwanzo. Sio umeelewa? Kwa sababu ratiba ilipangwa mpaka finali. Sio umeelewa vizuri? Bahati mbaya bahati nzuri ilivyokwenda, sisi tumechukua nafasi ya kwanza Tanga.
Pataka mfuate.
Kwa hiyo sisi tunapewa heshima ya mshindi wa pili wa kituo cha pili kutufuata sisi. Lakini yule mshindi wa pili sasa kapewa heshima yetu tumfuate yeye Dar es Salaam. Ukiuliza nakwambia tuna Tuna nini, tunabana matumizi, gharama zitakuwa nyingi. Yaani mkija huku fainali za moja kwa moja. Sijui umeelewa vizuri?
Sasa sawa, nimekuelewa sawa.
Sasa mambo ya bajeti za matumizi na mpira vitu viwili tofauti.
Sawa sawa bwana. Kwa hivyo mlijitoa mkiwa na timu nzuri, mkapoteza.
Hatukujitoa.
Mlijitoa kwa sababu kujitoa ndo huko, si hamkuja kwenye nusu finali. Nafasi yenu akachukua nani?
Hatukujitoa. Sisi tuliheshimu utaratibu.
Nafasi yenu alichukua nani? Gor Mahia nakumbuka.
No. Nafasi yetu si walikuwa Villa ndio walicheza fainali moja kwa moja, hawakucheza nusu fainali wale. Villa ya Uganda. Walicheza Simba hapa.
Walipita moja kwa moja.
Baada ya Simba kuwafunga wale sio Malawi.
Au mlichungulia mziki wa Villa?
Hakuna. Sisi tulikuwa na timu nzuri.
Sawa. Sasa bwana Yassin Napili, hebu nikumbushe kidogo upinzani wa African Sports na Coastal. Hapo nieleze. Wale walikuwa mahasimu wa jadi wale.
Sio walikuwa. Yaani mpaka sasa hivi ni mahasimu, nataka nikwambie. Ndio maana katika historia ya mpira mwaka juzi ilitokea dabi ya kushuka daraja. Zilishuka timu tatu Tanga. Umeelewa vizuri? Kwa nini zilishuka timu tatu? Zilishuka timu tatu kwa sababu wapinzani wamekutana. Unajua mkikutana wapinzani, kama ingekuwa mikoa mingine ninavyojua mimi, labda timu moja ingebaki. Lakini mtu anakuambia unishike mabega mimi uchungulie kule. Ukitaka nikushike wewe mimi nichungulie mbele. Kwa hiyo walicheza zikashuka timu tatu.
Zikashuka zote, Mgambo, Coast na African Sports. Sawa. Sasa mimi nataka unikumbushe upinzani wa wakati wenu nyinyi. Huku wana Kimanumanu, huku wana Mangush.
Kwanza ilikuwa ukiambiwa Sports na Coast zinacheza wiki ijayo, basi ukimsalimia mtu wa Sports hivi watu wananuna, unaweza ukaamini?
Ala.
Wanaongea nini wale? Anaongea nini na adui yetu? Na ndio maana nataka nikwambie, ilitokea siku moja bahati mbaya, kuna mchezaji marehemu sasa hivi anaitwa Mchunga Bakari.
Mchunga Bakari Mandela.
Mimi ni rafiki yangu kama ndugu yangu. Tukimaliza mpira hapa tunaongozana, aidha naenda nyumbani kwake au atakuja kwetu kule, tunakaa tunaongea. Basi mechi ya Sports na Coast tuliruka juu mimi na yeye. Nikamkata Mchunga hapa.
Ukampasua.
Piga kichwa, nimekosa mpira tukagongana uso kwa uso. Mchunga alipasuka. Kashonwa pale nini. Mpira umeisha, mimi nikampakiza katika pikipiki ya mtu mmoja anaitwa Buma. Alikuwa na XL kubwa hivi. Kampakiza pikipiki, kampeleka kambini kwao, watu wamenuna, wa Sports hataki hata kunisalimia. Lakini nimetoka pale nikamchukua kwenda nyumbani kwake nikamwacha tukarudi. Sasa upinzani uliokuwepo ni kwamba kuna wazee wenyewe pale wenye timu yao. Anakuambia unajua aibu ya kufungwa na Sports. Yaani mzee mtu mzima sasa anakuita, unajua labda nataka kukuambia kitu gani? Anakuambia mwanangu, unajua aibu ya kufungwa na Sports? Anambia sijui. Aibu ya kufungwa na Sports ni kama vile bahati mbaya. Mkweo ameingia ndani bila kupiga hodi, afu kukukuta kama ulivyozaliwa.
Astaghfirullah.
Kumbe ndio hivi.
Ndo aibu yenyewe, mkweo amekuona utupu.
Basi hata sisi wachezaji imefika mahali tukiambiwa tucheza na Sports, mwalimu hata tupeleke bichi au Amboni huko kwa miguu tukimbie tu, sisi tunakuwa tuko radhi.
Sababu hamtaki aibu ya kukutana na mke
Na sisi tunataka kuepuka ile aibu.
Hebu niambie mechi moja kali zaidi ya kati ya Sports na Coast wewe ulishiriki ni ipi?
Mechi za Sports na Coast zote ni kali, lakini kuna mechi moja ambayo mimi mwenyewe mpaka leo nashindwa kuizungumzia vizuri. Sasa kila mtu anasema vyake, wengine uchawi, wengine nini. Ilichezwa mechi moja ndio hiyo, nadhani tulifungwa goli mbili.
Goli mbili ndio ile mechi ya mwisho, ndio siku anacheza huku Yanga na Simba, Marehemu Saukambi anafungwa.
Na hiyo lazima tuchukue ubingwa au Yanga wachukue ubingwa. Tulikuwa tunakimbizana mimi na marehemu Victor Nkanu. Katikati ya uwanja. Nikamzidi nguvu mimi, nikachukua mpira nikageuza nikawa nakimbiza kwenda kwao. Sasa kutokana na mfumo ulikuwa kila mtu na mtu wake. Kwa hiyo mimi kama mtu wangu ndio yule forward ambaye alikuwa anakwenda kufunga kwetu. Kwa hiyo ikabidi mimi tufukuzane. Nimefika eneo la kwenye 18 nikapiga shuti. Goalkeeper alikuwa Salimu Waziri.
Salimu Waziri.
Mpira wakati unaenda kuingia golini, Salimu kwa naye kishapotea. Ule mpira ulipasuka kama bomu.
Hebu kidogo, samahani kidogo. Hebu rudia tena hapo.
Wakati nimeingia kwenye eneo la 18 ya adui. Sasa hapo nimeshahama nyuma naenda kushambulia, maana nilikuwa na uwezo mimi wa kwenda na kurudi. Napiga shuti na mimi nilikuwa na nguvu, Mungu alinijalia kwa nguvu za kupiga.
Ndio najua. Na unaonekana umejaliwa.
Nimepiga shuti, mpira unakwenda, yani unaingia golini, watu wameshaamka kwamba tayari Salimu kisha potea kule. Salimu Waziri, kama unakutana naye siku moja muulize tu. Mpira ulipasuka kwa mlio mkubwa sana. Ukazunguka.
Sio wakati kuna ile ndani na kaa ile vali ile, bleda ile.
Bleda. Ukazunguka ule mpira, mstari hapa, mpira umeishia hapa.
Du.
Basi mwenyekiti wa Fati aliteremka jukwani. Mzee Ndolanga alikuja pale akachukua mpira akauangalia. Refa unafanyaje? Angalia sasa refa naye kachanganyikiwa. Maana kitu kama kimewashtua watu kima. Refa mzee Mapunda. Kapteni. Mwenyewe anakuambia kama wewe kapteni wa timu yako, mimi kapteni wa jeshi. Weka mpira hapo. Sasa mpira umewekwa. Tukajua baba tutadundwa, tufanye chochote. Anawapa sports wanapiga kwetu. Ule mpira hatujaugusa, goli tumeenda kufungwa sisi. Sasa mtu unaweza kufikiria baba nini nini, lakini ndio ilivyokuwa.
Ina maana hii inahusiana na imani za kishirikina moja kwa moja.
Hakuna. Inawezekana mpira ulikuwa mbovu. Lakini kwa sisi watu wa pwani ndio kila mtu alikuwa anasema lake pale. Kwamba inawezekana imani za kishirikina
Ama uwezo msuli wako wa kupiga mpira labda uli
kitu ambacho kiliwashtua watu, kwa sababu afadhali ingekuwa bambi, yani watu mmepigana kibuyu.
Bambi.
Lakini mpira umepigwa unakwenda. Kwa hiyo ndio tukio ambalo lilitokea. Ingekuwa basi sasa hivi kama sasa hivi kuna kamera hivi nini, ingekuwa kila ukiangalia hivi utakuwa unacheka tu.
Sawa. Sasa Yassin Abuu Napili, umezungumzia watu wa pwani na imani za kishirikina, huku ndo kwake hayo mambo. Na vipi Coast na African Sports na hizo imani ilikuwaje?
Mimi nataka nikwambie kitu kimoja bwana mtangazaji, kwamba unajua ushirikina upo, utake usitake, ni imani za watu, lakini sio katika soka. Kwa nini nakwambia katika soka? Katika soka ushirikina unakuwa kama vile kachumbari tu. Wewe huwezi kula sinia ya kachumbari ukamaliza, lakini sinia ya pilau mkiwa wawili mnaweza mkaimaliza. Kwa hiyo ukitia kachumbari kwenye pilau inapendeza zaidi. Sio umeelewa vizuri? Lakini unaweza ukala pilau bila kachumbari. Kwa hiyo lazima kwanza ujue mpira, maana yangu yani ujue mpira, uwe na timu nzuri, afu tafuta hizo imani zako sasa. Kuna watu wengine hata ukimwekea majani ya mwembe tu mguuni hivi, ajua leo kazi ipo. Kumbe hamna lolote. Lazima kwanza ujue mpira, uwe na timu nzuri na wachezaji wazuri.
Sawa, vizuri sana.
Ndio sasa uwajenge, maana hizi ni imani tu, wajenge katika imani zao watafanya.
Vizuri sana. Mmepitia kwenye vipindi tofauti Tanga. Kuna wakati mpira ulikuwa uko juu sana, pengine kabla ya wewe hujaenda kule, nazungumzia enzi za kina Zimbwe, zikaja enzi za kina wale nani wale yule Limo, tukaenda Mohamed Salim hadi zama zenu.
Kina Mohamed Salim.
Katikati hapa tena kidogo mpira ukajaribu kuja juu wakati wa kina Sabebe kwa Tanga pale, lakini sasa hivi kwa kweli hali ya Tanga ni tia tia maji, japo mna timu ligi kuu pale. Nini kinayumbisha Tanga inashindwa kuwa Tanga ile ambayo tulikuwa tunaijua sisi?
Kinachotuyumbisha mimi binafsi, mtazamo wangu, ni tabia ya kuiga tu mambo mabaya.
Mambo mabaya.
Unajua mambo mabaya watu wengi wanapenda kuiga. Lakini hawajui kwa nini ubaya wake.
Yapi hayo mambo?
Unajua wenzetu Simba na Yanga, migogoro ni sehemu ya vilabu vyao. Lakini wanakaa wanafanya vizuri. Sasa mambo yale ukiyaleta katika vilabu vyetu sisi yanasumbua. Kwa nini? Yanga Afrika kama Yanga Afrika au Simba wana wanachama zaidi ya milioni 10 au wapenzi zaidi ya milioni 10 Tanzania. Lakini unapoizungumzia Coast labda African Sports, wanachama wake wazidi 5,000 au 100,000. Kwa nini? Unapoanzisha mgogoro, ukigawa ili kundi la watu 500,000, Yaani watu 1000 au 2000 ukiligawa hivi hakuna tena ushindi.
Hakuna tena.
Lakini Yanga unaweza ukaigawa mara nne. Wakawa na Yanga asili, Yanga kampuni, Yanga kanda mbili, Yanga sijui nini, lakini timu kwa sababu wana watu mikoa yote, wana nguvu za kusaidia timu yao.
ikafanya vizuri Mbona mifano yako mingi sana ni Yanga? We Yanga nini?
Hata siku moja katika timu ambazo mimi sizipendi, nataka nikwambie ukweli, ni Simba na Yanga. Ingawa wakati nacheza timu zote zilijaribu kunitaka nikacheze. Kama mimi siwezi kucheza hizi timu.
Kwa nini? Wenzako wamecheza na wamefanikiwa.
Sawa. Kwa sababu mimi nazungumzia mahaba, unajua upendo.
Haya bwana.
Upendo wangu mimi kwenye timu hizo.
Yassin Napili, iko siku soka ya Tanga itarudi juu kama wakati wenu ilivyokuwa kufikia kiwango cha kuchukua ubingwa wa nchi?
Hilo sina hofu nalo. Kama tusipoiga migogoro. Kwa sababu leo Coastal Union. Mimi nazungumzia Coast. Sijazama kwenye sports sana. Nilienda mimi kwenye uchaguzi. Lakini nimekuta watu wameleta, sijui nisemeje, wanagombania fito nyumba yao moja.
Muda unatupa mkono. Hebu tumalizie na hili moja. Pamoja na uhodari wako, haukuwahi kuwa regular player wa timu ya taifa.
Kuwa?
Haukuwahi kuwa mchezaji haukuwahi kuwa na nafasi ya uhakika kwenye timu ya taifa.
Labda umesahau. Au ulikuwa mdogo.
Nikumbushe, nazungumzia nafasi ya uhakika kwa maana consistent ni kwamba miaka miwili, mwaka 88,
mimi nimeingia katika timu ya taifa mwaka 87, 88.
88, 88, ile ambayo iliteuliwa kwenda Malawi kwenye mashindano ya Uhuru.
Na sijatoka kwenye timu ya taifa. Baada ya pale mimi nilipata nafasi ya kucheza Coast, nikawa naitwa kwenye timu ya taifa mpaka tunasafiri kwenda Urusi na Ujerumani mwezi mzima. Wakati huo waziri wa michezo Mama Fatuma Saidi Ali.
Nazungumzia kucheza kwenye kikosi cha kwanza.
Ndio nacheza hapo. Umeelewa vizuri? Mpaka tunarudi kutoka kule, tumekaa kambini Arusha, kuna timu moja ya taifa hiyo inaitwa timu ya historia. Iliita watu 33. Yaani kila position na watu hawa ndio wanaingia katika timu ya taifa. David Mwakalebela, George Masatu na wengineo wengi, sikuwataja tena, naona nitakuwa nimepoteza muda.
Nakumbuka sana hicho kipindi kati ya mwaka 88 na 89 ulikuwa na kipindi kifupi, tofauti na watu kama vile labda tuseme kuna watu wamekaa national team walikuwa na nafasi zao.
Wamenikuta mimi ni mchezaji.
Na nini ilikuwa
Nafasi zao za kudumu yani.
Yani kuna mtu anakaa miaka 4 panga pangua.
Uwezo. Mimi nakwambia uwezo.
Hata wewe ulikuwa una uwezo pale Tanga, panga pangua ulikuwa unacheza.
Mimi nilivyoondoka, umesikia? Mimi nikaondoka nikaenda zangu Arabuni. Pale tukaja kuitwa tena kuja kucheza timu ya Kongo. Sijui umeelewa vizuri. Tumeenda Kongo, ukipata nafasi siku moja kufanya interview na Mwakalebela, mwambie kuna mtu anaitwa Makukula, unamkumbuka?
Makukula.
Ukishamaliza hapo nitakuja nitaongea nawe siku nyingine.
Sawa sawa. Okay, Yassin Abuu Napili, tumalizie kwa kuzungumzia umezungumza kwa mkoa wa Tanga nadhani kwamba mpira umesema shughuli ilikuwepo zamani kwa shughuli, wachezaji kwa shughuli. Sawa, umezungumzia kwa Tanga, lakini generally kwa ujumla taifa letu sasa lina wachezaji wa aina gani ukilinganisha na wakati wenu?
Mimi sasa hivi kuna wachezaji wataalamu. Wataalamu.
Wataalamu, okay.
Wa kuchezea. Aweza kupiga mpira kisigino akaleta huko kufanya nini? Lakini ushindani kidogo umepungua. Na kikubwa kinachosumbua, imefika mahali sasa hivi mchezaji anamfokea kocha, alafu viongozi wanasupport. Sio umeelewa vizuri? Mimi pamoja naona mwili wangu mkubwa hivi. Yaani ile kumwambia tu mwalimu njoo kumnyoshia mkono hivi huwezi. Tuko na mwalimu Zakaria Kinanda.
Arrigo Sacchi. Mungu ampumzishe kwa amani.
Arrigo Sacchi marehemu, Mungu amlaze mahali pema. Mwalimu unamfuata. Mwalimu, mimi na tatizo moja mbili tatu. Nenda. Lakini leo unakutana na mchezaji mjini, kaondoka kambini, mwalimu hajui, nani hajui. Na bado anarudi, wachezaji, walimu wa viongozi wanamtetea mchezaji. Sio ndio? Lakini wewe umetoroka kambini, ukija tu kambini si mzuri, unaambiwa leo kalale nyumbani afu kesho uje.
Hatari sana.
Nidhamu kitu muhimu sana katika shughuli yoyote, nidhamu.
Kwa hiyo nidhamu ya sasa hivi imeshuka sana.
Sio sana, kwa kiwango kikubwa. Sijui umenielewa? Kwa kiwango kikubwa, utake usitake.
Asante sana.
Unajua unaweza kumwangalia mtu tu usoni hivi ukajua huyu hana adabu huyu.
Sawa, muda umetupa mkono Yassin Abuu Napili, kuna stori nyingi za kupiga na wewe, lakini na muda nao si rafiki. Uzuri ulianza kunijibu swali la mwisho. Umesema sasa hivi upo unafanya kazi kwenye kampuni ya madawa Kariakoo na nini, ndipo ulipo, upo Dar es Salaam sasa. Kwa tukitaka kutafuta tukutafuta Dar es Salaam.
Sivyo?
Ni kweli niko kwenye kampuni moja inaitwa Heco Farmers. Tena neno la Kiswahili kabisa.
Eco Farmers.
Iko pale Tandamti na
Sawa, hiyo tangazo utalipia baadaye. Na mlikuwa na Yassin Abuu Napili, mlinzi na kiungo wa zamani wa kimataifa wa Tanzania aliyewika katika klabu ya Coast ya Tanga, alikadhalika na timu ya Prisoner hapa Dar es Salaam katika nusu ya kwanza.
Labda kama hujafunga kipindi samani.
Ndio.
Kuna kitu kimoja ambacho kilikuwa kinanikera sana.
Ndio.
Leo mtu akitaka kugombea uongozi anaambiwa awe na degree, sijui diploma. Sasa hii diploma ya kilimo, engineering au ya nini? Kuna chuo pale cha michezo Malia. Ingetoka pale diploma mimi nakubali waendelee. Lakini kama haitoki pale bado hii diploma ifikiriwe vizuri.
Kwa viongozi wa michezo unashauri wawe na diploma za Malia, si za kilimo wala za sheria.
Si ndio chuo cha michezo cha Tanzania? Chuo cha michezo kile kisheria kabisa.
Asante sana.
Sasa mtu ana degree ya kilimo anakuja anakuambia
Tunahitaji viongozi wa michezo yenye degree kutoka chuo chetu cha michezo cha Malia na si wanasheria na wahandisi.
Au nje ya nchi.
Nusu ya kwanza ya Sports AM nafikia tamati namna hii. Nilikuwa na Yassin Abuu Napili. Chuma hicho kama unavyoona, mwili nyumba, mwili nyumba namna hiyo, mwili mkubwa, alikuwa anacheza nafasi za ulinzi na kiungo katika klabu ya Coast na Prisons na timu ya taifa Tanzania. Mimi naitwa Mahmoud bin Zuberi, tutakuwa na mapumziko, tukirejea tutaendelea. Naam, tumerejea katika awamu ya pili ya Sports AM baada ya kuachana na Yassin Abuu Napili, beki wa zamani wa kimataifa wa Tanzania aliyeweka na klabu ya Coastal Union ya Tanga na Prisons ya Dar es Salaam. Naanza kwa kukuhabarisha machache yalionifikia kwenye meza ya Sports AM asubuhi hii ya leo. Tukianza na ligi kuu ya Tanzania bara inatarajiwa kuendelea leo kwa mchezo mmoja tu pale uwanja Mkwakwani mjini Tanga, wenyeji wahamiaji JKT Tanzania wakikaribisha Yanga kuanzia saa 10 kamili jioni, mechi ambayo itaonyesha moja kwa moja na Azam Sports 2. Yanga inaingia kwenye mchezo huo ikitoka kucheza mechi tatu bila ushindi, ikifungwa 1-0 na Stand United na sare 2 mfululizo 1-1 na Coastal Union na 0-0 na Singida United, zote ugenini. Tumsikilize kocha wa klabu ya JKT Tanzania Bakari Shime akizungumza kuelekea mchezo huo.
Nadhani kama sheria ikakuwa vizuri,
Tuanze na kocha wa Yanga Mwinyi Zahera sasa. Tuanze na kocha wa Yanga Mwinyi Zahera, baadaye tutamsikiliza Bakari Shime.
Kikosi cha Yanga kikiwa hapa kwenye uwanja wa Popat Lali kikijifua kuelekea kwenye mtanange baina yao na JKT Tanzania utakaochezwa Jumapili hii katika uwanja wa CCM Mkwakwani jijini hapa. Nimezungumza na kocha Mwinyi Zahera pamoja na baadhi ya wachezaji kuhusiana na maandalizi yao kuelekea kwenye mtanange huo.
Ni vile mechi itakuwa nguvu nadhani kama sheria ikakuwa vizuri tutarudia na pointi 3.
Katika hatua nyingine, afisa habari wa klabu ya Yanga Dismas Ten akamzungumzia mchezaji Mohamed Issa Banka ambaye amemaliza adhabu yake leo Februari 8.
Kwenye kikosi chetu kwenye mchezo ujao atakosekana Heritier Makambo kwa sababu ya kadi tatu za njano, na hivi leo yuko nje ya mazoezi pia kwa sababu mwalimu amempa nafasi ya kupumzika, pengine tayari kuwa sawasawa kwa michezo ambazo zitakuja. Kwa hiyo kwenye mchezo wa kesho kutwa Heritier Makambo atakuwa nje ya mchezo kwa sababu ya kuwa na kadi tatu za njano. Lakini jambo zuri ni kwamba Mohamed Issa Banka adhabu yake inamalizika. Kama ambavyo watu wote tunafahamu, adhabu yake ilikuwa inafikia ukomo tarehe 8, kwa maana ya kwamba siku ya mchezo tarehe 10 atakuwa yuko huru, na tayari sisi kama club tulishaandika barua kwa federation ili kuweza kuthibitisha kwamba mchezaji amemaliza adhabu yake na hatimaye kupatiwa leseni yake. Tuna uhakika 100% kwamba mpaka siku ya mchezo, kwa maana ya kesho kutwa, leseni ya mchezaji itakuwa imefika na yeye kuweza kucheza huo mchezo.
Pia akamzungumzia mchezaji Abdallah Shaibu Ninja ambaye ameitwa mbele ya kamati ya nidhamu ya TFF Februari 10.
Ukitizama barua imeandikwa kwamba anaweza kufika mchezaji au mwakilishi wake yoyote. Sisi tuko
Naam, kama mlivyomsikia msemaji wa klabu ya Yanga Dismas anasema kwamba leo klabu itamkosa mshambuliaji wake tegemeo wa mabao Mkongo Heritier Makambo. Wakati huo huo inafahamika kwamba mshambuliaji mwingine Mrundi Amissi Tambwe ni majeruhi. Habari njema tu ni kwamba kiungo Mohamed Issa Banka anatarajiwa kuitumikia klabu kwa mara ya kwanza tangu asajiliwe kutoka Mtibwa Sugar Agasti mwaka jana kufuatia kumaliza adhabu yake ya kufungiwa kwa kosa la kukutwa na hatia ya kutumia dawa za kulevya.
Zilizopigwa marufuku michezoni. Na sasa tumsikilize na kocha wa timu ya JKT Tanzania Bakari Nyundo Shime, mchawi mweusi.
Kwamba tumemaliza mazoezi yetu ya kujiandaa kwa siku ya leo vizuri, hakuna shida yoyote, wachezaji wote wako vizuri. Tumejiandaa vizuri kwa mchezo huu, mchezo wetu na kwa wenzetu pia, kwa sababu mchezo wa mwisho wametoka sare. Kwa hiyo sisi tumeshinda mchezo wa mwisho, lakini tunahitaji alama nyingi zaidi tukae kwenye nafasi nzuri kwenye ligi.
Naam, Yanga inaendelea kuongoza ligi kuu ikiwa na pointi 55 baada ya kucheza mechi 22 ikifuatiwa na Azam yenye pointi 48 za mechi 21, wakati mabingwa watetezi Simba hapo katika nafasi ya tatu kwa pointi zao 36 za mechi 15. Kiungo wa kimataifa wa Tanzania Simon Happygod Msuva jana klabu yake imefungwa magoli 2-1 na Khouribga katika mchezo wa ligi kuu ya Morocco maarufu Botola Pro uwanja wa Phosphate mjini Khouribga. Katika mchezo huo Msuva alicheza kwa muda wote dakika 90, mabao ya wenyeji yakifungwa na Khalid Saru kwa penalti dakika 19 na Yusuf Ogad dakika 68, wakati bao la Jadida lilifungwa na Shuaib El Maftu dakika ya 88. Matokeo hayo yanaifanya Jadida ibaki nafasi ya 9 katika msimamo wa Botola Pro kwa pointi zake 20 za mechi 17 sasa, wakati Khouribga inapanda hadi nafasi ya 10 kutoka 14 ikifikisha pointi 20 katika mechi ya 17 pia. Beki wa kimataifa wa Tanzania Abdi Hassan Banda leo anatarajiwa kuiongoza klabu yake Baroka FC katika mchezo wa ligi kuu ya Afrika Kusini dhidi ya Bloemfontein Celtic kuanzia saa 10 jioni uwanja wa Peter Mokaba mjini Polokwane, Petersburg. Baroka inayoshika nafasi ya 13 kwenye PSL na kujumlisha timu 16 ikiwa na pointi 19 mechi 17 itamenyana na Bloemfontein Celtic inayoshika nafasi ya 6 kwa pointi zake 28 za mechi 19. Naye mshambuliaji chipkizi wa kimataifa wa Tanzania Shaban Idi Chilunda leo timu yake ya CD Izarra ina mchezo wa ligi daraja la tatu Hispania maarufu kama Segunda B dhidi ya Durango kuanzia saa 1 usiku uwanja wa Mercatone Estala mjini Lizara. Chilunda tayari amefunga bao moja katika dakika 12 tu za mchezo mmoja aliokezea timu hiyo aliojiunga nayo mwezi uliopita kwa mkopo kutoka CD Tenerife, na bila shaka leo ataanzishwa. CD Izarra inayoshika nafasi ya 14 katika kundi la pili la Segunda B yenye makundi manne ya timu 20 kila moja ikiwa na pointi 25 za mechi 23 itakutana na Durango inayoshika mkia, yani nafasi ya 20 kwa pointi zake 15 za mechi 23. Naye kiungo wa kimataifa wa Tanzania Farid Malik Musa leo anatarajiwa kuiongoza klabu yake ya Tenerife B katika mchezo wa kundi la 12 la ligi daraja la 4 Hispania maarufu kama Tercera Division dhidi ya Tenisa kuanzia saa 9 alasiri uwanja wa Ciudad Deportivo de Geneto mjini San Cristobal de Laguna huko Tenerife. Tenerife B inashika nafasi ya 10 kwenye kundi hilo lenye timu 20 ikiwa imejikusanyia pointi 31 katika mechi 23, na Tenisca inashika nafasi ya 18 kwa pointi zake 23 za mechi 23. Kwa ujumla Tercera Division ina makundi 18 ya timu 20 kila moja. Mshambuliaji Gareth Bale usiku wa jana ametokea benchi dakika 57 kuchukua nafasi ya Vinicius Junior na kuifungia Real Madrid bao la tatu dakika 74 katika ushindi wa 3-1 dhidi ya wenyeji Atletico Madrid kwenye mchezo wa La Liga uliofanyika uwanja wa Wanda Metropolitano mjini Madrid. Hilo likiwa bao lake la 100 tangu amejiunga na klabu hiyo. Mabao mengine ya Real Madrid yalifungwa na Casemiro dakika ya 16 na Sergio Ramos dakika 42 kwa penalti, wakati la Atletico Madrid limefungwa na Antoine Griezmann dakika 65 katika mchezo ambao wenyeji walimaliza pungufu baada ya kiungo wao Thomas Partey kutolewa kadi nyekundu kufuatia kuonyesha kadi ya pili ya njano. Kwa ushindi huo Real Madrid inafikisha pointi 45 katika mechi ya 23 na kupanda hadi nafasi ya pili ikizidi kwa pointi moja Atletico Madrid na inazidiwa pointi 5 na vinara Barcelona ambao pia wamecheza mechi 22.
Arsenal jana imeibuka na ushindi wa magoli 2-1 dhidi ya wenyeji Huddersfield Town uwanja wa John Smith mjini Huddersfield, West Yorkshire, mabao yake yakifungwa na kiungo Mnigeria Alex Iwobi dakika 16 na mshambuliaji Mfaransa Alexander Lacazette dakika ya 44 kabla ya Sead Kolasinac kujifunga dakika ya 90 na ushei kuipa Huddersfield Town bao la kufutia machozi. Kwa ushindi huo Arsenal inafikisha pointi 50 sawa na Chelsea baada ya kucheza mechi 26 ikiwa inaendelea kushika nafasi ya sita. Liverpool imerejea kileleni mwa ligi kuu ya England baada ya ushindi wa magoli 3-0 dhidi ya AFC Bournemouth kwenye mchezo uliofanyika uwanja wa Anfield, mabao yake yakifungwa na mshambuliaji Msenegal Sadio Mane dakika 24, kiungo Mholanzi Georginio Wijnaldum dakika ya 34 na Misri Mohamed Salah dakika ya 48. Kwa ushindi huo Liverpool inafikisha pointi 65 baada ya kucheza mechi 26 ikirejea kileleni sasa inaizidi pointi 3 Man City ambao leo inamenyana na Chelsea uwanja wa Etihad. Na kiungo Mfaransa Paul Pogba usiku wa jana amefunga mabao mawili katika ushindi wa 3-0 wa Man United dhidi ya wenyeji Fulham kwenye mchezo uliofanyika uwanja wa Craven Cottage mjini London. Pogba alifunga mabao yake dakika ya 14 na 65 kwa penalti baada ya Lee Mesha kumchezea rafu Juan Mata, na bao la pili la mashindano wekundu lifungwa na Antonio Martial dakika ya 23. Ushindi huo unaifanya United ifikirie pointi 51 katika mechi yake 26 na inapanda hadi nafasi ya 4 ikizidi kwa pointi moja tu Chelsea inayoangukia nafasi ya 5, ambayo hata hivyo na mechi moja mkononi, na mechi yenyewe ni leo, wanasafiri kwenda Etihad. Man City wanawakaribisha Chelsea leo kama alivyoeleza hapo uwanja wa Etihad kuanzia saa 1 usiku, na Tottenham Hotspur watawakaribisha Leicester City kuanzia saa 10:30 jioni uwanja wa Wembley. Hizo ni mechi mbili tu za ligi kuu ya England leo. Nchini Ujerumani kama hivyo, mbali na Borussia Dortmund na Bayern Munich, Freiburg imetoka sare ya 3-3 na Wolfsburg. Serie A na kwenyewe Napoli ametoka sare ya 0-0 na Fiorentina. Hayo ni matokeo zaidi ya jana. Inter Milan wakashinda 1-0 dhidi ya Parma. Bila shaka ni hayo nilofanikiwa kukusanyia asubuhi ya leo, na zaidi zaidi unaweza ukaangalia kwenye televisheni yako hapo chini kuna maandishi yanapita yamebeba ratiba na matokeo mbalimbali ya michezo iliyofanyika kuanzia jana. Naam, kwa haraka haraka bila kuchelewa sana nageukia wachambuzi wangu hapa kwa ajili ya mijadala. Robert kuwa naye hapa. Habari zenu. Mara nyingine nitakuwa na Mwalimu Mkama kulia hapo katikati, Jemdari Said, na kushoto ni Amiri Mhando Kigogo huyo. Habari bwana.
Salama kabisa.
Upo Kigogo?
Nipo Kigogo mwenzangu.
Naam, jamani, Simba Sports Club watawakaribisha Al Ahly Jumanne uwanja wa Taifa katika mchezo wa kundi D ligi ya mabingwa Afrika. Wiki moja tu tangu wafungwe 4-0. Swali langu la kwanza nalipeleka kwa Amiri Mhando. Amiri, Simba wako tayari kulipa kisasi kesho kutwa?
Naam, Simba naamini wako tayari kwa ajili ya mechi. Wamejiandaa vya kutosha, na pengine juzi nilikuwa naona kwenye mkutano wao na waandishi wa habari ambao wameufanya mwekezaji pamoja na rais wa klabu. Wanaonekana wana sura ya bashasha angalau pengine kulinganisha na mechi wakati wanaenda kucheza Cairo. Kwa hiyo kwangu mimi nasema wakati wanakwenda Misri walikuwa pengine hofu ilikuwa kubwa zaidi, lakini sasa wamejifunza, wamewaona wapinzani wao wapoje, na mara nyingi wakati wa kwenda ndio unaweza kuwa ukawa ni dhaifu, lakini sasa ukishajua njia basi utakuwa unafahamu wapi utokee. Pengine mechi ya Jumanne kwa mara ya kwanza katika mechi mbili zilizopita, maana kumbuka alifungwa 5 Kinshasa, kaja hizo 5 za Cairo. Pengine hii ni mechi ambayo sasa mashabiki wa Simba hawajaiona timu yao live kwa mara ya kwanza katika wiki kama tatu hivi. Kwa hiyo ni nafasi yao hiyo, lakini pia wachezaji wenyewe naamini watataka angalau kurudisha imani kwa mashabiki wa Simba, lakini pia na hata ile imani kwamba kwa maana ya mechi za kimataifa hizo.
Unaona juzi timu ikishindana mwajuu hapo.
Lakini pia Bin Zubeiry kulikuwa na imani kwamba kila tutakapocheza Dar es Salaam, wanasema wenyewe Simba, kila tutakapocheza Dar es Salaam ni sehemu ambayo watakuwa wanapata pointi. Basi ndio Dar es Salaam ndio hiyo imekaribia na ni Jumanne.
Asante sana Anwar Mkama. Al Ahly wamecheza mechi mbili na wameshinda zote, 2-1 na NP na 1-0 na Harasul Hudud iliyofanyika juzi kuamkia jana. Simba amecheza mechi moja tena Mwadui FC wameshinda 3-0.
Mshambuliaji ambaye ametokea injury. Kwa hiyo ukiangalia vikosi vyote kuna wachezaji ambao walikuwa majeruhi wanarejea. Kiufundi nikiangalia Simba bado kuna kazi kubwa sana katika safu ya ulinzi ambayo naamini inabidi waifanyie kazi, hata katika safu ya ushambuliaji. Licha ya kushinda goli 3 katika mechi ya Mwadui, wangeweza kushinda magoli mengi zaidi, kitu ambacho kocha inabidi ainoe zaidi safu yake. Lakini nimependa kumuona Tajiri amejitokeza. Tumekuwa tukizoea kuona msemaji na watu wengine wakiongea. Unajua anapojitokeza mwekezaji, yule mtu ambaye kwa cheo kikubwa anaongea, hii inatoa hamasa pia hata kwa wachezaji kwamba sasa rais anaongea, mwekezaji anaongea, inabidi tujitume. Kwa hiyo ni kitu kizuri, lakini pia mimi binafsi niliwahi kufikiria hilo ambalo hata kiongozi wa zamani wa Simba amelizungumza, Ismail Aden Rage. Hii mechi naona ilikuwa inapaswa kwenda saa 8 au saa 9. Wenzetu wazuri sana kutumia mbinu hizi za hali ya hewa. Ukiangalia Simba wakati tunacheza na National ilikuwa ni nyuzi joto takriban 17 16, ambayo ni mazingira baridi sana kwa wachezaji wetu wa Tanzania. Sasa kwa nini sisi tusiwapeleke mida ya mchana joto kali ili nao, kwa sababu joto Jemedari pengine atakuja kuongea kwa sababu yeye amecheza mpira zaidi, atakuja kuongea ni kwa namna gani unapocheza katika hali ya mazingira ambayo hujazoea ya hewa. Sasa mimi nadhani wangewapeleka mida hiyo. Niliona katika mechi ya Azam bila shaka na Bidvest ya Afrika Kusini walipeleka mchana ile mechi na tuliwakimbiza wale Bidvest na tuka Azam wakashinda pale goli nzuri, goli nyingi tu. Sasa Simba wanaipeleka saa 10 si mbaya, lakini wangepeleka saa 8 ile mechi, naamini Al Ahly wangekuwa na wakati mgumu sana kuliko kuipeleka saa 10. Na kwa sababu wenyewe walitupeleka saa 4 ambapo kuna baridi kali. Lakini mimi naamini bado nafasi ipo.
Asante sana Anwar Mkama. Jemedari Said, kwanza kuna swali la hali ya hewa. Hali ya hewa kumchezesha mtu katika mandhari tofauti na anapotokea ina faida yoyote?
Yeah, ina effect kubwa kama alivyosema, tuliona mechi ya Bidvest walivyocheza na Azam wale, kwa sababu wanatoka kwenye nchi yao ya South Africa kuna baridi sana. Ilivyokuja hapa iliwasumbua. Hata sisi tunapokwenda kwenye nchi za baridi, kutokana na ukanda huu ambao Simba anapatikana wa pwani, unakuwa na joto, ukienda kucheza kwenye baridi unaathirika. Lakini niweke sawa hapo. Unajua kuna tofauti kidogo. Katika Azam wakati anacheza na Bidvest walikuwa bado kwenye knockout stage. Kwa hiyo una declare time wakati unapoambiwa mechi una declare time. Lakini mnapokwenda kwenye group stages kuna tofauti. Mkishaingia kwenye group stages nyinyi mnatoa timing za kwenu zote za mechi zenu zote, alafu zinakuwa fixed kwenye mechi zenu. Kwa leo Simba hawasingekuwa tena na nafasi ya kusema tucheze saa 8 kwa sababu timing zilishatolewa,
Lakini samahani Jemedari Saidi, ratiba inapotoka, unapo qualify unamjua mpinzani wako ni nani, unajua home mechi zangu ni zipi. Kwa hiyo labda tuseme unasema una mtu ambaye haathiriwi na hali yako ni mpinzani mmoja labda AS Vita tuseme, lakini unajua una wapinzani wawili wanaathiriwa na hali yako, bado walikuwa na nafasi ya kusema mechi zetu tulicheze muda gani.
na ukiamini kwamba itakapokuwa saa 10 Dar es Salaam kipindi hichi bado joto litakuwa nyuzi joto kuanzia 30 kwenda juu. Kwa hiyo bado mtu anayetoka kwenye nyuzi joto 17 akija kwenye 31, 32 bado anakuwa anaathirika. Ni hivi tu kwamba kwa kipindi hichi sasa hivi tunaanza kuhisi kama kutakuwa na mvua kwa sababu hali ya hewa ya leo umeiona huko nje ilivyo. Ndio watu wanaanza kupata wasiwasi, je, tukifika Jumanne ikiwa hali ya hewa kama hii saa 10 itakuwa ina faida kwao. Nachotaka kusema ni kwamba yani leo Watanzania wengi wanatamani na kama kuna clip iliwahi kutembea ukimsikia spika wa bunge akisema kwamba akitania kwamba tutawachezesha na sisi saa 8 sio saa 6 alisema. Lakini ni kwamba kwa nafasi iliyopo sasa hatuwezi kusema hata tucheze nao saa 8 au saa 6 kwa sababu tulishasema muda wetu ambao kwa wakati huo tulikuwa tunaamini ikifika saa 10 just sura tumecheza nao saa 10. Katika vitu ambavyo vimewaathiri sura ni pamoja na joto. Kama ulikuwa umeona ile mechi na ukitafuta clip zake, kuna kiungo wao jezi 27 simkumbuki jina, alifika hatua akawa amekwisha kabisa, anainama kiwanjani anashika magoti, kitu ambacho kiliwahi kumkuta beki wa Bidvest Wits mzungu alikuwa akicheza na Kipre Cheche that time. Ukiipata hiyo clip nao, Kipre alikuwa kila akipata mpira akikimbia naye, yule mtoto wa kizungu alifika hatua akakaa chini kabisa, alikuwa amekwisha. Kwa hiyo hayo ni maeneo ambayo yangetusaidia.
Ndio vile wewe ukiwaga na wagaragasa uwanjani wanawashiwa na damu. Okay, labda Kabla sijampasia mic ya Amiri Mhando, nataka kuniambia kitaalam ni namna gani kikosi cha Aussems kinaweza kuendeleza rekodi nzuri ya Simba dhidi ya timu za Misri hapa Dar es Salaam.
Nataka kuwa tofauti kidogo na ikiwezekana kuna maeneo nipingane na watangulizi wangu kwenye kuzungumza, kwa sababu nilikuwa hapo juzi wakati Simba wanacheza na Mwadui, kwa sababu ni muda sasa tangu Simba ambayo ilikuwa na kiwango bora kabisa kwenye mashindano ya haya ya Champions League, ambao tunaamini kwamba, kwangu mimi naamini Simba walikuwa katika uwezo mkubwa kwenye mechi waliocheza na zile za Nkana, ukiachana na wale waliocheza nao mwanzo wakawatoa kwa sababu waliwazidi sana, lakini mechi na Nkana ambayo kulikuwa na, tunaweza kusema kwamba kulikuwa na 50-50 kwenye kucheza. Mechi iliyochezwa hapa Simba walikuwa na kiwango kikubwa. Wachezaji 70% ya wachezaji wa Simba hawajafika level ya kuvuka 75% kwenye utendaji kazi wao kiwanjani baada ya mechi ile, na ndiyo maana katika mechi karibia zote zilizofuata wamepata matokeo mabaya. Ukiachana na mechi ya JS Saoura. Nataka nikuambie kitu Mamudu. Nimekwenda kwenye mechi, nimeangalia Simba wanavyocheza. Nimemwangalia mtu kama Chama. Chama ndiye ambaye sio tu kwa kuaminishwa na wahamasishaji wa Simba, lakini ukienda kiwanjani ulikuwa unaona uwezo wa Chama yeye kama mchezaji, namna anavyocheza. Kwanza alikuwa ni mtu ambaye kama alivyosema Napili, wachezaji wa sasa wana uwezo, ni wataalamu. Alikuwa ni mtaalamu kwenye kucheza, lakini alikuwa na kitu cha ziada, alikuwa anajituma sana kiwanjani sana. Kama tungekuwa na uwezo na sisi wa kupima work rate za watu, ungekuwa unaona distance anayokimbia Chama kiwanjani, anawashinda wachezaji wengi. Lakini nimemuona Chama juzi anacheza na Mwadui, level yake, fitness level yake iko chini mno. Kuna tatizo kwenye timu ya Simba, kuna tatizo kwa sababu yameshawahi kuzungumzwa, wachezaji hawakai kambini, sio wamefuatwa mpaka kambini, tukaambiwa wachezaji wakae kambini, ikafika hatua mpaka kiongozi wa benchi la ufundi, namzungumzia manager, akabadilishwa kwa ajili ya kutafuta control ya wachezaji. Kwa hiyo inawezekana wachezaji wako huru sana nje ya kiwanja kiasi kwamba wanakwenda kuathiri utendaji kazi wao ndani ya kiwanja. Wamejitahidi kukataa, lakini nilikuwa najiuliza siku zote, kwa nini watu hawafikii, hawafanyi responsibilities zao kiwanjani? Kwa sababu wanafanya kazi za nje nyingi, nidhamu yao ya kujitunza nje ya kiwanja imekuwa mbaya kulikoni wanavyotakiwa kuwa. Walikuwa wanataka qualify, nataka kuamini, wanataka qualify, ndio maana walikuwa wanajitunza, wakawa na viwango vizuri vya uchezaji kiwanjani. Wame qualify kama lengo lao ambalo viongozi walikuwa wanasema kuqualify kwenda kwenye group stages ndio lengo letu, alafu kutetea ubingwa. Wamequalify na kwa kikosi walichokuwa nacho it's likely wanaweza wakatetea ubingwa, lakini wametimiza lengo lao kuu la kuqualify. Wao wanachukua sasa kwamba tumesha qualify, hakuna kitu kingine. Ndio maana nilizungumza mmoja kati ya viongozi wa Simba nikamwambia, nyinyi ndio ambao mnatakiwa kuifanya timu icheze kiwanjani, kwa sababu mwalimu anafundisha control ya nje ya kiwanja kwa asilimia kubwa iko kwa viongozi ambao sio mwalimu. Ingawa mwalimu naye ana sauti yake. Tuliambiwa walikwenda viongozi wakakuta baadhi ya wachezaji hawapo. What happened baada ya kukuta hawapo? Yassin Abuu Napili amesema ukitoka bila ruhusa enzi hizo, ukirudi kesho tuna mechi na wewe ndio mchezaji wetu bora, unaambiwa wewe nenda. Lakini baada ya kukutwa wachezaji kadhaa hawapo, kilitokea nini? Na kuna taarifa ambazo zipo, kuna baadhi ya wachezaji wanakwenda mazoezini wamechelewa. Ni kitu cha wazi. Sasa unahitaji kucheza kwenye international match, unahitaji kucheza kwenye mechi kubwa kama hiyo. Performance yako ya mazoezini ni mbaya, unachelewa mazoezini. Control nje ya kiwanja ni mbaya kiasi kwamba hauwezi kupata matokeo mazuri. Na kwa namna nyingine, hamasa ile tuliokuwa nayo, unajua sisi tunaishi kwa hamasa zaidi, ambayo niliwahi kuikataa hapa. Hamasa ile na sasa haiko vile, kwamba watu kwanza hawaamini tena kwamba tunaweza tukamfunga kila mtu hapa. Na ndio maana tumebadilisha namna ya utoaji hamasa wetu. Badala ya mtoa hamasa mkubwa, sasa hivi wamekuja viongozi wa juu kabisa ili kujaribu kujenga imani kwa watu kwamba tunaweza tukaenda tukashinda. Na katika kuhamasisha, level ya viingilio imewekwa ni standard, wame standardize, sio ni moja tu kwamba watu tukaingia kwa 2000. Unaona kwamba wanajaribu sasa kuita tena watu, tunajaribu kuhamasishana upya kwa sababu ya level ya wachezaji imeshuka kiwanjani, utendaji kazi wao, performance yao imeshuka. Wanatakiwa wa pull up. Wakicheza hivyo walivyocheza na Mwadui, mimi nilivyowaona kwamba tutakwenda kuwafunga, hatuwafungi kwa mdomo. Wale watu wana uwezo mkubwa.
Kitakachotufanya sisi tuwafunge wale ni performance, ni kujitolea kiwanjani, lakini sio vile walivyocheza na Mwadui. Mwadui katika 20, 25 minutes za mwanzo walikuwa better than Simba, isipokuwa wao wamekwenda kufungwa tu kwa sababu ya inexperience. Na hata ukimsikiliza kocha Mwadui anakuambia kwamba sisi tulikuwa bora kiwanjani, lakini Simba walikuwa bora mtu mmoja mmoja, na ndio kilichotokea, udhaifu wa wale wachezaji na uzuri wa Simba mmoja mmoja, lakini sio kama timu. Kama timu Simba they still have a work to do.
Asante sana Jemedari Saidi kwa maelezo mazuri kabisa hayo. Amiri Mhando, kuna wasiwasi hapa wa kuelekea mechi ya kesho kutwa, na wasiwasi huu unaelekea mpaka kwa mashabiki. Inahofiwa labda mashabiki wanaweza wasijitokeze kwa wingi uwanjani, na ndio maana kuna nguvu kubwa ya uhamasishaji inatumika sasa, ikiongozwa na mwekezaji Mo Dewji. Haya yote ni kwa sababu ya vipigo vya 5-0 5-0 mfululizo kwenye mechi za ugenini, au kuna kitu kingine? Nakuja kwako Anwar Mkama. Tunahitaji watu waende kwa wingi uwanjani ili mchezaji wa 12 akatekeleze majukumu yake kama ambavyo tuliona mechi kati ya Al Ahly na Simba kule Cairo, ama mechi kati ya Vita na Simba kule Kinshasa. Zaidi ya Mohamed Mo Dewji kuzungumza juzi, nini zaidi Simba anahitaji kufanya ili kuwasukuma mashabiki uwanja wa Taifa Jumanne?
Kwanza ni kweli kama alivyosema Jemedari kwamba pamoja na Amiri kwamba kiwango kimekuwa chini ili watu waingie wengi. Hilo la kwanza, lakini la pili tujue kwamba hiyo ni siku ya Jumanne, watu wengi watakuwa wapo katika shughuli zao, na kuna wengine ambao wanafanya pia shughuli ambazo zinawaruhusu biashara, yani zinawaruhusu. Sasa wale pia tunawataka waende kwa wingi zaidi. Kwa hiyo changamoto naam.
Changamoto ya foleni na miundombinu ya mji wetu huu,
Kwa hiyo vitu kama hivyo, kuweka kiwango kama hicho kinaangalia hamasa, lakini pia kinaangalia hata watu wengine waingie kwa wingi sana, ambapo kuna wakati kiingilio kinakuwa kina changamoto kwao kutokana na maisha, kwa hiyo waingie kwa wingi. Kwa hiyo hilo pia ni sababu ya pili ya kuongeza zaidi pia nguvu. Sasa kitu gani ni kuhamasisha pia, kuhamasisha katika vyombo vya habari, kwa sababu unajua tunakiri kwamba technical ameongea Jemedari kwamba Simba ina kazi kubwa ya kufanya. Lakini pia unajua tunapoelekea katika mechi kama hii, hamasa bado ni muhimu. Ukiangalia naamini pia J Saoura ilivyocheza na Al Ahly, watu wengi walikuwa wanafahamu J Saoura watafungwa, lakini walihamasishana na wakacheza. Kitu cha msingi ni kwamba lazima pia katika timu zetu hizi ambazo zina changamoto ya kiufundi, changamoto ya hapa na pale, lazima tuwahamasishane. Mifano ipo, kuna mifano hapa. Kuna wakati ilikuwa zinacheza klabu zetu na timu kubwa na zinapata matokeo. Kumbuka Yanga imecheza na MC Alger, walifungwa kule goli 4-0 Algeria, lakini hapa walipata goli na Yanga walikuwa katika mazingira mabaya sana, walipata magoli
sio goli, magoli.
2-1.
2-1. Kwa hiyo na Yanga alikuwa katika wakati mbaya sana, kila mtu alikuwa anaingia uwanjani siku alikuwa anajua Yanga inafungwa. Sasa mimi bado napata picha ya kwamba Simba wakiyafanyia kazi haya ambayo pia Jemedari amezungumza hapa, bado nafasi ipo. Yaani hatuwezi kukata tamaa tu, na hata pia aina ushabiki wetu inabidi tubadilike. Unajua tusione kwamba timu ikifungwa ndio sasa twende uwanjani. Hapana, haijafika, yani Simba haijafika level mbaya kiasi hicho ambacho kwamba Simba ni ya kufungwa tu. Kwa hiyo bado hamasa inahitajika, bado tumuone Big Boss atoke aongee. Bado sisi kama vyombo vya habari tuna namna, kwa sababu hawa ni wawakilishi, kumbuka si tu wa Tanzania, ni wawakilishi wa Afrika Mashariki wa CECAFA. Kwa hiyo lazima tuyahamasishe, lazima tuwajengee hali ya kujiamini wachezaji wetu. Nakumbuka kuna mechi ilikuwa inachezwa kati ya Ivory Coast, kama nakumbuka kipresha alivyokuja wakati ule na huyo Pascal Wawa, Tanzania Kilimanjaro Stars walikuwa wanacheza na Ivory Coast. Kuna watu walikuwa wanasema ile timu ilishinda kwa sababu ya hamasa tu kina Nsajigwa. Hamasa ilikuwa ni kubwa sana, lakini ile timu ya Ivory Coast ilikuwa katika kiwango bora sana. Kwa hiyo bado hamasa inahitajika. Cha kwanza amefanya vizuri kushusha kiingilio, na kingine kumtoa Mo kuongea, alikuwa amekizoea sana kutweet kwenye Twitter yake account. Sasa ametoka ameongea. Kwa hiyo bado tunahitaji kutoa hamasa, tunaamini atatoka Big Boss na ataongea, namzungumzia Haji Manara na wengine wataongea, na sisi vyombo vya habari pia tuna nafasi kubwa sana kufanya katika kuhamasisha watu.
Nashukuru sana Anwar Mkama. Jemedari Saidi, marefa wa mchezo wa Jumanne wanatoka Sudani. Ni ukanda wetu wa Afrika Mashariki, lakini Waarabu, nazungumzia mawasiliano pale uwanjani.
Za CECAFA.
Al Ahly watakuwa na raha sana ya kimawasiliano uwanjani.
Mawasiliano ya uwanjani yako wazi kwa mtu wote tu. Yani yeah.
Wewe ni mchezaji wa mpira wa kimataifa kabisa, umecheza mechi ambazo mtana na wapinzani wenye wanatoka sehemu tofauti na marefa. Inapofikia kwamba una uwezo wa kuwasiliana kwa urahisi na refa, hata kumfikishia ujumbe, tusaidie katika eneo hilo.
Mimi nafikiri ya ni kweli kwamba mawasiliano kitu muhimu, namna ya kuzungumza na refa, lakini bado Simba wewe unawachukulia kwamba wako kwenye disadvantage ya kwamba ni wote wanazungumza Kiarabu.
Najaribu kujenga picha tukio linalomhusu Mohamed Shabalala na labda mchezaji mmoja wa Misri, alafu imetokea refa anahitaji kuwasikia wachezaji wenyewe waongee.
Yes. Bado nawaona Simba wana advantage kwa sababu kuna wao ndani ya Simba. Sio tu kwamba anajua Kiarabu lakini pia ameishi Sudani. Sio? Kwa ana advantage ya kwanza anawajua marefa ni wa aina gani. Kwa hiyo itakuwa rahisi kwake kuwaambia wachezaji kwamba tunachezeshwa na refa wa namna gani.
Okay.
Unajua? Sawa. Kwa sababu unajua ni vizuri pia sisi walimu tunafundishwa wakati wa kuwafundisha wachezaji ni kwamba katika vitu ambavyo unatakiwa uvijue na uwaeleze wachezaji wako ni pamoja na marefa wanaochezesha ni marefa wa namna gani. Kwa hiyo wana advantage. Mwalimu anaweza asiwajue marefa, lakini wawa katika miaka yake aliyokaa Sudani na wao marefa wanatoka Sudani, itakuwa amewahi kuchezeshwa nao, anawajua, atakuwa na advantage ya kuwaambia wachezaji wenzie kwamba refa huyu uzuri wake nini, ubaya wake uko sehemu gani, marefa hawa. Kwa mimi nawaona Simba wakiwa kwenye advantage ya kwanza kabisa kulinganisha na Al Ahly, kwa sababu inawezekana wachezaji wa Al Ahly hawajawahi hata kuchezeshwa na hao marefa, ndio wanaweza kukutana nao kiwanjani. Kwa advantage ya kwanza ndio hiyo. Ya pili inabaki kuwa Shabalala akipata tatizo kwanza kiposition iko karibu na Wawa. Atakapokuwa anapata tatizo kwenye mazungumzo, Wawa atakuwa hayuko mbali. Sio? Sisi tulitamani pia kumtumia Wawa nikiwa Azam kwenye mashindano ya kimataifa kama nahodha kwa sababu ya advantage mbili. Kwanza Kiarabu, pili Kifaransa. Ni advantage kubwa mnapokuwa na mtu ambaye ana lugha zaidi ya mbili ndani ya kiwanja, kwa sababu kwa ninavyofahamu Waarabu hao watakuwa wanajua Kiarabu na Kifaransa tu. Sio? Na wao hivyo vitu vyote viko nyumbani.
Wale wanaongea Kiingereza.
Kiingereza.
Kiingereza kama Kiingereza upande wetu huu, hata huyo Shabalala ulimsema communication ya Kiingereza inakwenda Okwi, kuna Wagana, wakina Juko, Kiingereza ni wako nyumbani.
Kude.
Kwa hiyo hakutakuwa na disadvantage kubwa kwetu sisi. Nafikiri disadvantage ya Kiingereza itakuwa sana sana kwa Ahly, ingawa najua wengine pia watakuwa wanajua Kiingereza.
Wale wa Misri wanaongea Kiingereza kama ilivyo Sudani, lugha yao ya pili ni Kiingereza baada ya Kiarabu.
Kwa basi tuko kwenye nafasi nzuri, lakini japo kwenye uchezaji mpira hiyo ni asilimia ndogo, kwa sababu mtakutana wapi? Mnapotaka kwenye kuzungumza, kwenye kucheza ni lugha ambayo kila mtu anaielewa. Performance, perfection ya kile unachotakiwa kukifanya kiwanjani kikifanyika vizuri, kwa sababu wao ni marefa wa CAF ndugu yangu. Mind you, kuna CAF, AFCON inakuja, AFCON ya vijana, kuna ma World Cup, hawataki kujiharibia. Hakutakuwa na kitu
Lakini wamepata mapokezi mazuri.
kabisa bila matatizo.
Asante sana.
Lakini kumbuka kwamba Mamuru siku hizi gharama, lakini kumbuka siku hizi gharama.
Tutoke huko tuende kwenye mchezo mwingine wa ligi kuu kati ya JKT Tanzania na Yanga uwanja wa Mkwakwani leo Tanga. Amiri Mando, historia ya Yanga na Mkwakwani ikoje?
Tulisema Jumapili hapa kwamba Yanga sasa hivi tofauti na ligi ilivyoanza.
Historia ya Yanga na Mkwakwani.
Nakuja kwenye nani yako. Mkwakwani mara nyingi inakuwa ni nusu kwa nusu, sio pa kutabirika. Wakati mwingine inakuwa nzuri, wakati mwingine inakuwa mbaya. Lakini kwa timu ambayo ni mgeni wa ambaye ni mvamizi, ulitumia lugha hiyo mwanzo, nafikiri mgeni ambaye mhamiaji mwenyeji mhamiaji, naamini Yanga hawezi kupata tabu sana kwa mgeni ambaye mhamiaji.
Mhamiaji, mgeni mhamiaji, mwenyeji mwana.
Wote ni wa JKT ni wageni lakini ni wenyeji, kwa maana kwamba wanatumia uwanja kama uwanja wa nyumbani, lakini sio wa wenyeji wa pale. Lakini Yanga kwa mazingira atakao kuwepo, ingawa watakuwa ugenini, lakini kama watakuwa wao wako nyumbani, kwa maana ya idadi ya mashabiki watakao kuwepo pale, Yanga ni kama atakuwa yuko nyumbani. Kwa hiyo kwangu mimi naichukulia ni mechi ya ugenini, lakini kwa Yanga hawatapata tabu sana na uwanja wa Mkwakwani.
Nashukuru sana Amiri Mhando. Anuari Mkama, unadhani kwa nini JKT ulichagua uwanja wa Mkwakwani kwa mechi dhidi ya Simba na Yanga?
Naam. Mkwakwani pia nadhani kwa mujibu wa sheria za TFF wanasema ucheze katika eneo lako ama katika mkoa wa karibu. Na Mkwakwani labda ulifikiri kwamba kwanza inawezekana ni pichi nzuri kuliko ya Morogoro ukiangalia, na hata kuliko ya Mabatini ya Pwani.
Jinsi uwanja ulivyo kuliko pia Taifa pia.
kuliko Taifa pia, sababu option yao ilikuwa nawapeleka hata Taifa.
Hapana. Taifa ni tofauti. Sasa Taifa inakuja ni swala la Usimba na Uyanga. Ni sehemu ambapo sasa hizi timu mbili zina mashabiki ambao wameshaweka mizizi. Mimi nadhani sababu ndo hizo. Sababu ndo hiyo kubwa. Lakini kikubwa nachokiona katika mechi ya leo, yani ni wapo Mkwakwani watakuwa kama wako ugenini. Na sijui nataka niende sehemu nyingine kidogo ya swali lako.
Nataka unijibu hili swali kwa sababu pia tuna mtiririko maalum.
Aha.
Sababu za JKT kuchagua uwanja wa Mkwakwani.
Sababu kubwa mimi naona ni kwamba
Walihitaji uwanja mbovu wa kuwasumbua wachezaji waliozoea kucheza kwenye viwanja vizuri.
kupata, hapana, sio uwanja mbovu, kwa sababu kama uwanja mbovu angeenda Mabatini. Kuna swala pia hapa la kukwepa uwanja wa Taifa kwa sababu ya Simba na Yanga.
Mabatini Yanga na Simba obvious hazichezi pale.
Sawa, ungeenda Chamazi, unaona. Swala pia ni nadhani inawezekana pia swala la viingilio, kupata pia hata kipato.
Sawa bwana. Jemedari Saidi, inaaminika kwamba JKT wamezipeleka Simba na Yanga kwenye uwanja Mkwakwani kwa sababu ni uwanja ambao unawasumbua wachezaji mabisho mabisho
Na wachezaji mabisho mabisho maana yake nini?
wasioweza kucheza kwenye viwanja vigumu.
Hapana, kwa sababu siku zote kiwanja kitatumika na pande zote mbili, sio? Wachezaji wa JKT watacheza kiwanja hicho hicho, wachezaji wa Young Africa watacheza kiwanja hicho hicho. Kwa maana ya kwamba eti wamekwenda kwa sababu ya kutafuta kiwanja kibovu kama maficho, mimi siamini hilo. Naamini kwamba moja katika sababu ambazo zimewapeleka ni, unajua hizi timu bado zinaongozwa, hata kama hii ni timu inaongozwa na taasisi ya jeshi, lakini bado inahitaji mapato. Kitu kikubwa kinachowapeleka pale kwangu mimi naamini kwamba wakicheza uwanja wa Taifa mapato yao yatakuwa tofauti na wanavyocheza Mkwakwani. Na nataka kuamini mechi waliocheza JKT na Simba ndio mechi ambayo imewaingizia kipato kikubwa kwa msimu mzima mpaka sasa, na itakao kwenda kuchezwa leo itakuwa hivyo hivyo, alikadhalika inaweza ikalingana na ya Simba kutokana na umuhimu wa mechi kwa sasa.
Lakini Taifa ni uwanja mkubwa sana, na unapokeza Taifa, mashabiki wa Simba wanakuwa mashabiki wako wewe unaekeza na mpinzani wao.
Kwa hali iliyopo, kama si kwa nimeona juzi washabiki wa Simba kwenye timu yao ya Simba wenyewe wameingia wachache. Itakuja kucheza JKT na Yanga alafu utawapata wapi wa mashabiki? Ndio maana nasema mkoani kuipeleka mechi, kuipeleka Young Africa, wapo Yanga watakaosafiri kutoka aidha Arusha, kutoka Moshi, kutoka Dar es Salaam wakiifuata Yanga. Lakini faida ni kwamba JKT ndio watakaofaidika kwa sababu ni mechi yao nyumbani na mapato yote wanachukua wao. Lakini wapo pale pale Simba wengine, Coast ambao wana nasaba na Simba, Sports wana nasaba na Yanga, watakwenda kuiona Yanga, lakini Shime atakuwa yuko nyumbani pia, wako watakomfuata Shime, wapo watakwenda kuufuata ugumu wa mechi wakiamini kwamba Yanga ataendelea kushikiliwa, ambao ni faida kwa watu walioko chini yake. Kwa mechi itakuwa tense, mechi itakuwa ina watu wengi ukilinganisha na mechi hiyo hiyo ingechezwa Chamazi, ingechezwa Shamba la Bibi au ingechezwa uwanja wa Taifa. Hata ingechezwa kwao Isamuyo isingekuwa na watu wengi kama ambavyo tutawaona leo kupitia Azam Sports, Azam TV wakiwepo kwenye kiwanja. Lakini nataka kusema kwenye kucheza kidogo ni kitu tofauti, ingawa tunawapa Yanga nafasi. Kila mtu kwenye makaratasi anawapa Yanga nafasi kulinganisha na JKT, lakini JKT ambayo ilikuwa inafanya fanya vibaya imeimarika, imeshinda mechi zake 2-3 mfululizo, na Yanga wamekwenda kwenye matatizo.
Nashukuru Jemedari Saidi. Amiri Mwando, Mohamed Issa Banka anatarajiwa kuanza leo Yanga kwa mara ya kwanza kabisa.
Nafikiri ni habari njema sababu kwa mara ya mwisho nilivyomuona kabla hajapata hayo matatizo, wakati anacheza kwenye michuano ya Challenge nafikiri Nairobi kule, alionyesha alikuwa mchezaji mzuri, ameonyesha uwezo mzuri.
Mara ya mwisho alicheza Taifa Stars na DRC hapa tunashinda 2-2, ndo mara ya mwisho.
Baada ya hapo, lakini sasa ile ya kule ambayo kule alifanya vizuri zaidi kwenye mashindano yale
Na ile mechi ya DRC alicheza mpira mkubwa sana ya kirafiki.
ambao ni ya kirafiki. Mimi nasema ya mashindano.
Vipi match fitness? Match fitness.
Sawa.
Kuna kitu wataalamu sasa match fitness.
Sawa sawa. Kwa hiyo Bin Zuberi nasema sasa sijui katika muda ambao amekaa nje ni zaidi ya mwaka mmoja.
Si inaweza ikamwangusha.
Katika mpira ni
Mpanga mtu wa aina hii si ni kucheza shilingi chooni.
kipindi kirefu sana, hasa kwa wachezaji wetu ambao wakati mwingine nao nidhamu ya kimpira nayo inabidi wewe hujui kwamba utafunguliwa lini, unakaa nyumbani una muda mrefu, lakini naamini inaweza akawasaidia Yanga.
Arali Mkama, Yanga inaenda kumkosa Heritier Makambo. Lakini kama hivyo anavyosikia Banka amerudi, wakati huo Tambwe naye huenda asiwepo. Kwa maana hiyo safu ya ushambuliaji ya Yanga itakuwaje kama Tambwe tunajua bado majeruhi na Makambo na kadi?
Ni pengo.
Ni pengo kubwa sana kwa sababu unajua unapomkosa Makambo ambaye ndo top scorer wa Yanga, alafu Banka si kwamba anacheza position. Banka position anayocheza wapo watu wengi sana wanacheza na bado wako fit wa Yanga. Kwa hiyo Banka sio replace ya Makambo, na Tambo ipo katika hatihati. Sasa kuna hiyo ni changamoto sana kubwa kwa Mwinyi Zahera katika nafasi kama hiyo, na nadhani inabidi Mateo acheze. Sasa ukiangalia japo JKT wamekuwa ni wachovu wa Yanga takriban sijui miaka toka mwaka 2011 hawajaifunga Yanga na hawajapata matokeo mazuri, lakini bado naona kumkosa Makambo itakuwa ni pengo kubwa, na Mateo sawa anacheza anajitahidi, lakini bado huwezi kumfananisha na Makambo. Itakuwa ni mechi ngumu ambayo mimi naamini Yanga, kwa sababu hii ni mechi muhimu sana kwa Yanga, kwa sababu akishinda atakuwa na pointi 58, wataka wigo wa pointi 10 na Azam. Azam anacheza kesho Samora na Lipuli Iringa, na Azam huyo huyo atakucheza na Simba ambaye wanawania nafasi na Yanga. Kwa hiyo hii ni mechi piga ua. Yanga wakishinda watakuwa wamejiweka katika nafasi nzuri sana, kwa sababu Simba naye atarejea, Simba na mechi na Azam, Simba na mechi na Lipuli, popote pale unaona kabisa Simba lazima hapa ataangusha pointi sehemu. Kwa hiyo hii ni mechi ambayo Yanga wakifungwa watakuwa ni matokeo mabaya sana kwao.
Asante Anwari. Tuna dakika moja tu. Jemedari Saidi, mkongwe Haruna Moshi Boban alikaribishwa vizuri, lakini sasa hivi naona kama anapotea potea kwenye kikosi.
Mimi bahati nzuri nizungumza naye Haruna personally wakati kwanza alitaka kwenda Kagera, kuna kitu aliniuliza nikamjibu, na baadaye nikaongea na Meki na yeye nikaongea naye nilivyosikia amekwenda Young Africa. Lakini katika vitu ambavyo mimi nimsisitiza yeye personally, nilichokuwa nimemwambia ni kwamba katika vitu ambavyo mwanzo vilikuwa vinamsumbua ni kwamba fitness level yake ilikuwa inakuwa ndogo. Sasa ukiwa na fitness level ndogo kiwanjani, unacheza pale unapokwisha unakuwa na tendency sasa ya kukasirika. Kila kitendo unachokifanyiwa wewe unakuja kufanya, unalipiza, ukilipiza unatolewa kwa kadi nyekundu. Nilichokuwa nimemsihi ni kwamba ili uwe na faida kwenye timu na upunguze kukasirika, ni kwamba kwanza utakiwa uwe fit. Ukishakuwa fit utakuwa unawahi kwenye kila matukio. Kwa kuwa fit, bado Haruna hayuko fit. Fitness level kabisa kiwanjani, sio unacheza kwa kutembea. Of course hatumtegemei Haruna au anakimbia kama anavyokimbia boxer, lakini kuwa na uwezo, kuwa na fitness level unaofikia at least 70% itakusaidia wewe kwenye matukio mengi. Mwalimu alisema alikuwa amemuona yeye mwenyewe wakati anacheza, alimuona akicheza African Lyon, anapokea mipira, anatoa mipira vizuri, lakini unapocheza Yanga ni tofauti na African Lyon. Watu wanapokuja kama leo JKT wakicheza na African Lyon ni tofauti unapokwenda leo unakwenda kucheza na Yanga. Mechi ya leo ni kubwa, ni ngumu, watu watakuja wako full throttle, tofauti na walivyocheza na. Kwa hiyo unapokuja kumchezesha Haruna kama fitness level iko chini, huwezi kukipata kile ulichokuwa unakifikiria. Kwa hiyo lazima
Asante sana Jemedari, na muda nao umetupa mkono. Mwisho wa siku nimalizie na Amiri Mhando hapo. Yanga atatoka leo Mkwakwani?
Utakavyokuwa na imani wewe yako imejaa, na mimi na Yassin Abuu Napili.
wewe sasa Mimi sasa
Nataka watu watatu, mimi, wewe, Yassin Abuu Napili ni mtu wa Tanga tulimuona hapa. Naamini kwamba kuna mtu atatoka.
Asante sana. Majibu mengine yanakuwa yanaleta ishara za moja kwa moja kwamba leo Mkwakwani ni pagumu kwa Yanga. Bosi anasema anajiumauma. Sports AM inafikia tamati namna hii. Nilikuwa na jopo la wachambuzi watatu wao, magwiji wa habari na wengine ni wataalamu wa mpira na mzungumzaji Medali Saidi katikati. Yeye ni mtaalamu wa mpira, mchezaji wa zamani na mchambuzi mzuri tu kwa sasa aliyebobea. Na kulia pale ni Amiri Mhando kutoka magazeti ya serikali Daily News na Habari Leo pamoja na Sport Leo. Hapa ni Anwar Mkama kutoka Mlimani TV. Mimi ni Mahmoud Zuberi. Sports AM ya leo inafikia tamati namna hii. Nikwambie tu kwamba mwisho wa Sports AM ni mwanzo wa vipindi vingine katika Azam Sports 2. Bila kusahau leo jioni kuna burudani ya mpira ligi kuu ya Tanzania bara kuanzia saa 10, JKT Tanzania na Yanga live hapa hapa. Kwa leo